Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuhusishwa kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji raia wa Tanzania Simon Happygod Msuva. Ifahamike Simon Happygod Msuva ni mchezaji wa Kitanzania ambaye amecheza soka hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, kwa maana kwamba amecheza katika nchi ya Morocco na katika bara la Asia, hususan katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo tunamshuhudia Simon Happygod Msuva kwa sasa yupo nchini Tanzania akiwa bado hajapata timu. Basi klabu ya soka ya Simba, kuna taarifa zinadai kwamba klabu hii imeweza kufanya mazungumzo ya siri na Simon Happygod Msuva. Simon Happygod Msuva anahusishwa kwenda kuchukua nafasi ya The Wonder Kid Peter Banda. Peter Banda ambaye taarifa zinadai kwamba Simba imeweza kumuuza na siku za karibuni watakwenda kutangaza ni wapi ambapo Simba wameweza kumuuza. Kwa hiyo Peter Banda ameuzwa akiwa ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo nafasi ya Peter Banda ameweza kusajiliwa golikipa kutokea katika nchi ya Morocco. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kumtoa winga na kumsajili golikipa wa kimataifa. Kwa hiyo tunaona nafasi ya winga ile inakwenda kuchukuliwa na winga Mtanzania. Hii ni kutokana na sheria zinazosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania zinasema kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni wanatakiwa kuwa 12. Kwa hiyo tunaona Simba wana idadi hiyo ya wachezaji 12. Kwa hiyo kwa sasa Simba wamehusishwa kufanya mazungumzo na mchezaji Simon Happygod Msuva, wakiamini kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya Peter Banda na atajumuishwa katika orodha ya wachezaji wazawa na kutokuvunja ile sheria ya wachezaji 12 ambayo TFF wanaitaka kwa vilabu. Habari ikufikie ni kwamba Simon Happygod Msuva kwa sasa ana umri wa miaka 29, alizaliwa tarehe 2 Oktoba 1993. Mchezaji huyu tunaona alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya Moro United ya mkoani Morogoro, kisha akajiunga na Azam FC na mara baada ya hapo mchezaji huyu akaja kujiunga na Young Africa ama Yanga tarehe 1 Julai 2012 na akadumu Yanga kwa takribani misimu mitano. Kisha tarehe 29 Julai 2017 akajiunga na Difaâ Hassani El Jadidi ya pale nchini Morocco na pale akadumu kwa misimu mitatu, kwa sababu tarehe 10 Novemba 2020 akajiunga na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, na mara baada ya hapo mchezaji huyu tunaona aliondoka Wydad kutokana na klabu hiyo kuto kumtendea haki, kukiuka matakwa ya mkataba ambao aliweza kusaini. Kwa hiyo mchezaji huyu akaweza kuishtaki Wydad kule katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA katika mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu aliweza kuachiwa na kuwa huru, kisha akajiunga na klabu ya Al Qadisiyah ya pale nchini Saudi Arabia ilikuwa ikishiriki ligi daraja la pili kwa pale nchini Saudi Arabia. Kwa sasa mchezaji huyu amemaliza mkataba na yuko nchini Tanzania. Kwa hiyo Simba wameweza kufanya mazungumzo ya chini kwa chini na mchezaji huyu Simon Happygod Msuva. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi mchezaji huyu atakwenda kutambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Simon Happygod Msuva mwenyewe ameweza kutokeza hadharani na kusema kwamba yeye ni mchezaji mkubwa. Kwa sasa mawakala wake wanaangalia kuona namna gani ambavyo watamtafutia timu kubwa, timu ambayo itaweza kumfanya aendelee kuonekana ili kuweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu Simon Happygod Msuva ni mchezaji ambaye anategemewa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo inahitajika apate timu kabla ya dirisha hili la usajili kufungwa. Kwa hiyo tunaona Simba ndiyo wapo katika mipango ya kumrejesha mchezaji, na taarifa zinadai kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kumwekea mshahara mnono, bila kusahau kwa upande mwingine dau lake la usajili linakadiriwa kuwa ni zaidi ya milioni 300 fedha taslim za Kitanzania. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, Msuva atajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kama umetuelewa na umeweza kutufuatilia zaidi, tuambie kwa upande wako taarifa za Simon Happygod Msuva kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kama mwanafamilia ya michezo, je, Msuva ataweza kung'aa ama kushaini akiwa na Simba? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia.